Unaenda wapi?
Vipi?
Unaenda wapi na?
Vipi? Alafu mnajua kilichotokea hapa mimi sijakipenda hata kidogo kabisa.
Sasa unachokishangaa ni kitu gani?
Mimi mwenyewe namshangaa huyu kama mjinga. Haya, tulivyoga wote huko ndani umechubuka wapi? Umekuja na madonda wewe?
Haya, kwa mfano ndo anatokea nkoli hapo. Anakuta situation.
Alafu mjisi alibaki ndani. Chombe hatu. Twende tukamalize
Kausheni basi, tulieni basi. Vipi? Chini hizo bana.
Hey, mtume. Na ninaoga kama bata. Yaani kama nataka kufa na boga.
Yaani mimi nilizani najua kuoga unajua.
Ina maana wameondoka au wako ndani? Lakini kama wameondoka, si wangefunga mlango? Linda, Kishki. Kishki. Anko. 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 Anko.
Hebu bwana wewe.
Anko.
Shamba na wewe mlete maji, mwagie maji. Wewe.
Anko.
Namo.
Anko. Vipi anko?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Na nakuita muda mrefu, mbona uitiki anko?
Nilikuwa naoga kwa nilikuwa najiandaa ni
Anko, uko peke yako huko kweli?
Niko peke yangu hapa.
Hapana anko. Anko, salama?
Salama kabisa.
Nakukumbusha jambo la msingi katika Biblia.
Ndio.
Timotheo 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema, waheshimu wasichana wa kike kama dada zako katika usafi wao. Unanielewa anko?
Ndio.
Nenda kajiandae.
Sawa, niko chumbani kwa najiandaa.
Linda. Kishki. Mpo?
Bwana Yesu asifiwe baba.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Milele amina.
Mko tayari kwa ajili ya kwenda kanisani?
Ndio baba.
Aya, jiandaeni twende kanisani.
Yaani Linda, sasa saa 6 kamili. Yaani hapa ikifika na nusu tutakuwa tu kanisani. Na hapa kurudi saa 12, baba yako kama unavyomjua. Tutamkuta huyu kijana hata hayupo. Unadhani zila tutapata wapi? Yaani hapa na mpango nimwambie tumbo linaniuma hatari. Ila nikimwambia tumbo la kawaida atanikemea, ataniminya ili tumbo. Yaani mpaka litauma kweli. Hapa naomba.
Ila ni vizuri. Yaani kama mimi juzi. Namwambia tumbo inaniuma, anaanza toka pepo, toka pepo. Yaani ananikera, unajua ananikera. Kwa ina maana mimi tumbo langu lina mapepo.
Mama.
Kwa kila mtu anaumwa tumbo ana mapepo. Yaani ananikera, nitamani mnase kofi. Ila ni babangu tu.
Wanangu. Jamani. Mbona mpo kitandani na mmelala? Si tumekubaliana tunakwenda kanisani?
Baba, tumbo linaniuma sana yani.
Jamani, wakati niko nje pale nimewauliza vizuri kabisa. Mpo tayari kwa ajili ya kwenda kanisani? Mmeniambia ndio. Sasa tumbo limeanza kuuma tena saa ngapi?
Hamna, ni tumbo linamuuma.
Tumbo linamuuma. Sasa kama anaumwa tumbo, mwanangu, basi mnaomba nimuombee kidogo.
Yaani baba na wewe ukishaambiwa tumbo linauma basi unaanza na mambo yako ya.
Bwana.
Lazima apone ili tuweze kwenda kanisani na tukamwombee zaidi kule kanisani.
Hapa tupo kanisani.
Kwa nini Linda unanikatalia? Mwenyezi Mungu anatupa nafasi ya kumuomba yeye ili aweze kupona binti.
Kwa kila mtu anaumwa tumbo lazima umkemee.
Hapana, hebu naomba unisikilize.
Sikiliza baba, anaumwa tumbo la siku zake na yupo kwenye mzunguko.
Hapana. Mungu katika eneo.
Baba, sio mlemavu huyu. Kwamba kangoka mguu, nimekwambiaje yupo kwenye siku zake.
Sawa mwanangu, nimeelewa. Linda, Kishki. Zaburi 122 mstari wa kwanza inasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Mnakumbushwa kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu ili muweze kupona matumbo yenu. Mbona muelewi? Na mimi siwezi kukubali mwanangu aumwe kiasi hichi. Siku za Bwana ndizo zitampelekea yeye kuwa katika hali sawa. Siku zake ni nini? Sawa, nakwenda kanisani. Lakini siku ya leo nakuja na waumini pamoja na wachungaji wenzangu kwa ajili tu ya kumwombea binti yangu.
Kumekucha.
Bwana baba. Unavyonifanyia sio sawa. Yaani mimi unajua kabisa nishakwambia naumwa. Wewe unataka uwete waumini wote humu ndani. Mimi nitawezaje sasa kusali? Unataka mimi nikiwa nimekaa mbele za watu nijikunyate kunyate tu hivi, yaani nitakuwa sipo hata comfortable. Na sasa nikatoka hata na mavitu ya ajabu mbele za watu. Mbona unakuwa sio muelewa?
Kama kweli anaumwa huyu binti, naomba nimuombee ili nitakapokuwa nakwenda kanisani basi niwaache na amani. Sawa mwanangu Linda?
Lakini baba, naomba maombi yako yawe mafupi, maana tushachoka.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, simama na wanangu hawa wa kike, wape nafasi ya maisha, waonyeshe njia na mbinu ya kuweza kumjua Mungu. Lakini katika hili linalomsumbua binti yangu Kishki, mponye tumbo lake aweze kukaa sawa. Mwanangu, nimeomba, lakini nimeomba maombi mafupi.
Amina.
Sababu neno lakaa kwenu ndani yetu, enyi vijana, sababu neno lakaa kwenu ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu, lakaa kwetu, aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako.
Jinsi gani kijana aisa kijana aisafishe njia yake. Jinsi gani tena kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako, kwa kutii, akilifuata neno lako. Oh. Nawaandikeni ninyi vijana, sababu neno kwa kutii, akilifuata neno lako, kwa kutii, akilifuata neno lako. Oh. Nawaandikeni ninyi vijana, sababu neno akilifuata neno lako, kwa kutii, akilifuata neno lako. Oh.
Wewe unafanya nini?
Tapiga kelele kwamba alibaka.
Wewe. Toka nje bana.
Sikiliza. Mimi nataka maombi.
Unajisikia unachokiongea? Mtoka kanisani bana.
Nikishalizika nitatoka. Ila ukipiga kelele.
Mtoka nje bana. Una pepo?
Ningekuwa na pepo babangu akishaniambia.
Mtoka nje bana.